Ukumbi wa Nkrumah uliopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya kongamano ama mdahalo kuhusiana na swala zima. Mada kuu inasema kwamba tujadili na kutafakari mchakato wa katiba mpya kwa taifa la Tanzania. Ni kongamano la UDASA wanaita. Mada kuu kama nilivyokueleza, tujadili na kutafakari mchakato wa katiba mpya kwa taifa la Tanzania. Tupo katika ukumbi huu. Mimi ni wako mtangazaji Tom Chilala, muongoza matangazo haya Henry Kimwaga, mfundi Ezekiel nani huyu Sylvester Maige pamoja na Steve Diallo, pamoja naye basi Ramadhani Magembe, wapige picha Edward Mbaga pamoja naye Gideon pamoja Mkude pamoja na Emedi Bakari. Basi kwa niaba tu ya mwenzangu Angalieni Mpendu ndio msimamizi wa matangazo haya. Mpenzi mtazamaji, hivi ninazovyozungumza, baadhi ya wale ambao ndio wamepangwa siku ya leo kuwa watoaji mada, ambapo mwenzangu Angalieni Mpendu atawaeleza nani na nani ambao ndio watakuwa wakitoa mada kwa siku hii leo, pamoja na viongozi ambao wataendesha moja kwa moja kongamano hili.
Asante sana.
Basi moja kwa moja sasa na kupeleka kwake Angalieni Mpendu aweze kuendelea na matangazo haya.
Asante sana Tom Chilala na watazamaji wetu. Kama nilivyosema kwamba tuko katika ukumbi wa Nkrumah katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika mdahalo huu ambao umeandaliwa na vijana hao wa UDASA. Mada kuu itakayojadiliwa hapa leo ni kujadili na kutafakari mchakato wa katiba mpya kwa manufaa ya taifa letu. Mdahalo wa leo kwa kweli hautakuwa na maswali, kwa watu watatakiwa wa maoni yao tu, na baada ya kutoa maoni yao basi mambo mengine yatafuata kama yalivyopangwa. Lakini basi katika mdahalo huu ambao utaongozwa na Profesa Mahalo ambaye yuko hapa Chuo Kikuu, na tutaendelea na mdahalo huu na yeye pamoja na katibu wake ambaye ni Faraja Christomas ndio watakaoongoza mjadala huo wote mwanzo mpaka mwisho. Na kama nilivyosema kwamba hakutakuwa na maswali isipokuwa kutakuwa na maoni mbalimbali ambayo yatakuwa yanatolewa. Sasa kwa utaratibu tuliopewa ni kwamba kuna waheshimiwa wanne ambao wao ndio watatoa mijadala ile na watu watabidi wachangie mijadala ile ambayo waliotewa. Na wamesema kwamba wao wanataka kwamba hawa watoa midahalo hii hakuna haja ya kuwataja vyeo vyao, wanataka kusema waendelee kutoa mijadala yao kama wananchi wa kawaida tu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuweka vyeo vyao na nini. Sasa kwa maelezo hayo basi, ambaye anatazamiwa wa kwanza ambaye atatoa mjadala huo kuhusu hii katiba yetu atakuwa Mheshimiwa Stephen Wasira, ambao wote tunafahamu yeye ni nani na anatoka katika chama kipi. Halikadhalika tutakuwa na Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ndio atakayefuatia kutoa mdahalo huo, maoni yake anafikiriaje katika mchakato huu wa kupata hii katiba mpya. Halikadhalika tutakuwa na Profesa Gaudence Mpangala ambaye naye pia ndio atashiriki katika utoaji wa mada, atakuwa ni watatu katika, na wa mwisho atakuwa ni Dr. Kitila Mkumbo. Dr. Kitila Mkumbo ambaye naye atatoa mjadala huo, alafu baadaye watu mbalimbali watachangia. Na tayari hapa naona baadhi ya mawaziri wameshafika hapa, waziri wa ardhi, nyumba na makazi, namuona yupo hapa Mama Tibaijuka. Halikadhalika namuona pale waziri katika ofisi ya rais ni William Lukuvi, namuona pia yupo pale, na naibu waziri wa fedha namuona bana Nchemba pale, halikadhalika naye yupo. Sasa nafikiri kwamba mambo yako tayari kwa utaratibu wa Faraja hapa. Kwa hiyo sasa napeleka hadhara hii kwa Bwana Faraja ili aweze naye kuzungumza na kuweza kumkaribisha mwenyekiti ili kuanza shughuli yetu iliyotita leo. Faraja.
Habari za mchana mabibi na mabwana. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika ukumbi wetu wa Nkrumah wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya mjadala wetu wa wazi kuhusu mchakato wa katiba mpya. Mada yetu kuu inasema tujadili na kutafakari mchakato wa katiba mpya kwa manufaa ya taifa letu. Ni kujadili na kutafakari mchakato wa katiba mpya kwa manufaa ya taifa letu. Wazungumzaji tuliowaalika leo, tutakuwa na makundi mawili ya wazungumzaji. Tumebadili mfumo wetu wa makongamano walau kwa sababu ya umuhimu na uzito wa mada ya leo.
Tutakuwa na Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni mdau mwanasiasa. Tunamsubiri pia Mheshimiwa Steven Wasira ambaye naye ni mdau muhimu wa masuala ya siasa. Tunaye Profesa Gaudence Mpangala, gwiji wetu wa masuala ya kitaaluma na siasa. Pia tunaye Dr. Kitila Mkumbo, naye ni mtaalamu na mchambuzi maarufu wa masuala ya siasa na elimu nchini. Tutakuwa na mwenyekiti wetu wa kongamano ni Profesa Cuthbert Muhilu, ndiye atakayetuongozea kongamano letu la leo kutoka katika ukumbi huu wa Nkrumah. Wapendwa watazamaji wa Star TV na TBC, kongamano letu hili ni kwa ajili ya kujadili mstakabali wetu au mchakato mzima wa upatikanaji wa katiba kwa ajili ya taifa letu. Ninaomba nitoe tahadhari mbili au tatu. Tahadhari ya kwanza, naomba wote tutambue kwamba sisi ni Watanzania. Hilo ndo la muhimu zaidi. Kila mtu amezaliwa kuwa Mtanzania. Tofauti za kisiasa tunazipata katika mchakato wa kukua. Tunapolijadili swala hili nyeti la kitaifa, swala la katiba mpya, tufikirie kwanza utaifa wetu, tulifikirie kwanza Tanzania yetu badala ya kufikiri maslahi yetu ya vyama. Maslahi ya vyama ni kwa ajili ya utofauti wetu wa kiitikadi, lakini inapofika swala la katiba mpya, naomba tuwe wavumilivu wa maoni tofauti. Tukianza kudharau maoni ya wengine katika ukumbi huu, tutakuwa hatuitendei haki jamii yetu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo tunaheshimu uhuru wa mawazo. Tutakuwa hatuutendei haki ukumbi huu wenye historia kubwa katika nchi yetu, ukumbi wa Nkrumah, na tutakuwa hatuwatendei haki wa Tanzania wenzetu ambao wanatufuatilia leo moja kwa moja kutoka katika ukumbi huu. Kwa hiyo tunaomba kama umekuja, vijana wa mtaani wanasema kama umekuja na kimuhemuhe, tunaomba ukitulize kidogo, mvumilie mwenzio atoe hoja yake, tushawishiane kwa hoja na si kushawishiana kwa kutukanana. Huu si ustaarabu wa Mtanzania. Kwa hiyo ninawasihi sana hilo. La pili, ombi langu kwenu ndugu zangu wanasiasa mlioko katika ukumbi huu, tumezoea kuchanganya lugha. Ni jambo la kawaida tukiwa bungeni, ni jambo la kawaida kwenye mikutano yetu ya kisiasa. Tunaomba tutambue kwamba tunaongea na Watanzania walio wengi wa kawaida. Tumia hoja ya kawaida kabisa kwa lugha nyepesi ya Kiswahili kinachoeleweka, ili hata yule mama wa kawaida, baba wa kawaida kijijini ajue unatoa hoja gani, ili uweze kumshawishi kwa hoja. Ukichanganya lugha ukaweka na madoido ya Kiingereza, in fact I know, Mtanzania kule Nyarugusu atashindwa kujua muunganiko wa mawazo yako unayoyatoa, atapoteza dira. Kwa hiyo ninawasihi sana tujipange, tutoe hoja zetu kwa lugha inayoeleweka ya Kiswahili fasaha. Pili, ninaomba tuache kutoa hoja kwa kuangalia nani kasema. Wanataaluma wanasema tunapinga hoja kwa hoja, hatupingi hoja kwa matusi. Kwa hiyo tunaomba ukiona hujaridhika na hoja ya mwenzako, na ni jambo la kawaida, kama hujaridhika na hoja ya mwenzako, toa hoja ya kwako. Watanzania wapime, watajua wao wenyewe kipi ni sahihi na kipi si sahihi. Hili ni jambo la msingi sana kwetu sisi wote tulioko humu ndani. Na jambo la mwisho, ndugu zangu, ninaomba niwasihi tena ushirikiano wenu. Tunatamani kila mtu apate nafasi ya kuzungumza, lakini tunajua tuna wadau wengi wa masuala ya katiba ambao mko humu ndani na mngependa taifa letu hatimaye lipate katiba. Sasa kwa lengo letu tunataka tujadili na kutafakari, je, tunaweza kuipata? Je, tufanyeje tuipate katiba yetu? Tunahitaji kuweka mambo yakae katika usawa. Baada ya kusema haya, naomba niwatambue wageni wetu muhimu. Hatuna wageni wa heshima, tuna wageni muhimu. Wote sisi ni wageni, lakini kuna wengine hata ukimtazama tu unajua ana umuhimu wake wa pekee. Hata vyombo vya habari vikipiga picha vinaangalia nani kaingia, au mwangalie Mligo, wanaangalia mwingine. Kwa hiyo tuna wageni wetu muhimu. Bahati mbaya sijaweza kuwafahamu wote, mtaniwia radhi wale ambao nitashindwa kuwatambua kwa sababu sijakulia kwenye siasa. Tunaye Profesa Anna Tibaijuka, karibu nyumbani.
Yeye alikuwa profesa wetu hapa, bahati nzuri baadaye amejiunga na siasa. Karibu sana mama. Tunaye Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Samahani, sitataja vyeo vyao vya nyadhifa zao kwa sababu hili ni kongamano la kitaifa, ninataja watu. Tunaye Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, huwa anaipenda scarf, kila wakati utakuta yuko na scarf masaa yote, anaonyesha uzalendo. Tunaye Mheshimiwa William Lukuvi, karibu sana. Tunaye Mheshimiwa Machali Felix, oh sorry, karibu sana. Tunaye Mheshimiwa David Kafulila. Utaniwe radhi, najaribu kuangaza macho hapa na pale nipate kuona wadau wengine. Tunao pia waandishi wa habari na wanasiasa wengine ambao mtaniwia radhi kwa sababu sijakulia kwenye siasa, nimeshindwa kuwatambua wote. Hao nimewazoea kwa sababu naona kwenye TV mara kwa mara. Kwa hiyo naomba nirudie kutambulisha meza yetu kuu. Mjadala wetu wa leo tutaubadilisha kama nilivyosema, tutaanza na wadau wa siasa. Bahati mbaya Mheshimiwa Wasira hajafika, tunamsubiri, nafasi yake atapewa ya kuzungumza. Tutaanza na wadau wa siasa ambao ni Mheshimiwa Tundu Lissu na Mheshimiwa Stephen Wasira wataongea. Baada ya hapo tutawafuata wanataaluma. Sifa ya mwanataaluma ni kupoza. Kwa tunaanza na munkari afu baadaye tunapoza. Kwa tutakuwa na wanataaluma Profesa Gaudence Mpangala na pia tutakuwa na Dr. Kitila Mkumbo. Hawa ni wanataaluma na ni wanachama wa jumuiya ya wanataaluma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini Profesa Mpangala yeye ni profesa wa Chuo Kikuu cha Ruaha Iringa. Karibuni sana. Baada ya kusema haya, naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti Profesa Cuthbert Muhilu aweze kutuongozea kongamano letu. Karibu sana.
Habari ya mchana. Ndugu viongozi wa siasa, vyama vya siasa, serikali, dini na asasi mbalimbali. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Awali ya yote, naomba kwa niaba ya Jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wanaudasa kwa ujumla kuwakaribisha wote kwenye kongamano hili juu ya tujadili na tutafakari rasimu ya katiba mpya kwa maslahi ya taifa letu, lakini tukijilenga zaidi kwenye kujibu swali la nini kifanyike Bunge Maalum la Katiba litakaporejea. Napenda vile vile kutoa shukrani nyingi na za dhati kwa kuitikia mwito wetu na kuhudhuria kongamano hili la leo baada ya kuliahirisha wiki iliyopita kutokana na sababu za kiufundi. Star TV, TBC1, asanteni sana kwa kukubali kuturushia kongamano hili moja kwa moja. Tunashukuru sana. Ndugu zangu, kabla sijaanza kufungua kongamano hili, naomba na mimi kuchukua nafasi ndogo tu adimu niseme machache. Ndugu zangu, katika siku za karibuni baada ya kuahirishwa Bunge Maalum la Katiba, kumekuwa na mijadala mingi, malalamiko mengi miongoni mwa wadau, wengine wakitaka kujua ni nani anayezuia kupatikana katiba mpya na kadhalika. Uzoefu uliojitokeza unaonyesha kwamba midahalo hii ina sura ya mwendelezo wa malumbano kama yale tuliyoshuhudia na kuyasikia ndani ya Bunge Maalum la Katiba. Aidha, mijadala hii kwa maoni yangu binafsi naona imeshindwa kuonyesha njia ya jinsi ambayo tungependa wajumbe wa Bunge Maalum la Katiba waweze kuendelea na mchakato wa kujadili rasimu ya katiba mpya na kufikia mwafaka Manufaa ya Watanzania ambao wanawakilisha. Kwa hiyo, lengo kuu la kuandaa kongamano hili la leo sio kuendeleza malalamiko yaliyotawala mijadala iliyopita, bali ni kutoa fursa nyingine na kujaribu kutafakari njia ambazo zitatoa ushawishi kwa wajumbe wote wa bunge maalum kurejea wiki ijayo kuendelea na mchakato wa kujadili rasimu ya katiba mpya. Napenda ifahamike kwamba wajumbe wa bunge maalum la katiba wamepewa fursa ya pekee na adimu kabisa ya kuwawakilisha wananchi katika kufikia maamuzi ambayo yanahusu mambo yanayohusu maisha yao binafsi kupitia katiba. Katiba mpya, ndugu zangu, itapatikana tu kwa njia ya majadiliano na maridhiano kwa mujibu wa kanuni na sheria zilizowekwa ndani ya bunge maalum na si vinginevyo. Naamini kwamba katika kipindi cha muda wote wa mapumziko, wajumbe wa bunge maalum la katiba wamepata fursa ya kutafakari yale yaliyojiri katika mchakato wa awali na kwamba watarudi wakiwa wamejipanga upya, wakiwa na ari mpya na moyo wa maridhiano, na hatimaye kwa utashi na busara zao washiriki kikamilifu kuendelea na mchakato wa kupatikana katiba mpya. Ndugu zangu, wahenga husema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mimi naamini sana usemi huu, ukizingatiwa utatoa fursa ya pekee na kuwajengea wajumbe wa bunge maalum la katiba moyo wa uvumilivu, subira na umakini wa hali ya juu ili kutekeleza majukumu yaliyo mbele yao hadi kufikia mwafaka. Ndugu zangu, katiba tunayosubiri ndiyo ambayo itakidhi matarajio ya wengi na kutoa majibu ya changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza hapo awali. Katiba mpya ikishapatikana itakuwa ni ya Watanzania wote na itatoa fursa kwa wananchi kuendelea kujenga nchi, kujenga jamii inayoheshimu na kuzingatia misingi ya utu, uhuru, haki, usawa, udugu, amani, umoja na mshikamano katika nyanja zote za maisha yangu. Ndugu zangu, kwa utangulizi huu mfupi, naomba sasa tuelekeze maoni yetu juu ya kujadili na kutafakari rasimu ya katiba mpya kwa maslahi ya taifa letu, tukilenga hoja zetu juu ya nini kifanyike Bunge Maalum la Katiba litakaporejea. Nashukuru kwa kunisikiliza. Sasa naomba nitoe maelekezo juu ya utaratibu wetu. Kama katibu wa UDASA alivyoelekeza, tutatoa muda kwanza kwa wanasiasa. Mzee Wasira ndio amefika sasa hivi. Kwa hiyo tutaanza na ndugu Lissu. Tutakupatia dakika 20. Hatutaongeza dakika 20. Zikizidi 20 nitazima microphone. Karibu sana.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kupata mwaliko wa kuja kujadili masuala makubwa ambayo yanalikabili taifa letu. Na naomba nichukue fursa hii kuipongeza jumuiya ya chuo kikuu hiki, chuo kikuu changu, kwa kuandaa kongamano hili.
Nichukue fursa hii vile vile kuwapongeza wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wametuwezesha kuwa hapa leo kwa ajili ya mjadala huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mazingira ambayo tupo leo, nilipopata mwaliko wa kuja hapa nilisema nitaenda kuzungumzia kitu gani, na kwa kitu ambacho nataka nikizungumze leo, kama ungeniuliza kichwa cha habari cha mazungumzo yangu ni nini, ningekwambia tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi kutoka hapa tulipo katika mchakato wa kupata katiba mpya. Tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Kwa sababu mahali ambapo tupo tumekwama. Tumekwama. Kuna watu wengi sana katika bunge maalum ambao wamesema, na nataka nirudie walichokisema. Wamesema katika mazingira ambayo tumefikia, wao hawatarudi kwenye bunge maalum. Ni wengi, na ni wengi zaidi nje wanaowaunga mkono. Kuna wengine wengi sana ambao wamebaki ndani ya bunge maalum na wanasema wanaweza wakaendelea na mchakato, na pengine wanaungwa vile vile mkono na watu wengi nje ya bunge maalum. Kwa mahali ambapo tumefika, tumekwama. Kuna mpasuko mkubwa wa kisiasa katika taifa hili, na sio mpasuko wa vyama tu, ni mpasuko wa jamii ya Watanzania. Sasa ni vizuri tukaelezana imekuwaje tukafika hapa, imekuwaje tukafika hapa na tunaendaje mbele. Mkesha wa mwaka mpya wa mwaka 2011, Rais Kikwete alitangaza azma ya serikali yake ya kuanzisha mchakato wa katiba. Na wote mnafahamu, kama wapo ambao hawafahamu naomba niwakumbushe kidogo kwamba muswada wa sheria ya mabadiliko ya katiba uliletwa kwa mara ya kwanza bungeni mwezi Februari mwaka 2011, ukaleta mzozo mkubwa sana, ukapelekwa Zanzibar na kamati yangu ya katiba, sheria na utawala, ukaenda ukachanwa chanwa, kukatokea mtetemeko mkubwa sana wa kisiasa katika nchi hii. Mswada huo ukaondolewa mwezi Februari 2011, ukachukua miezi 9 ukiwa ndani ya serikali. Ilipofika Novemba mwaka 2011 ukaletwa tena kwa mara ya pili ukiwa umefanyiwa marekebisho makubwa tu. Na kama mnakumbuka, huo mswada wa pili wa Novemba 2011 ulileta mgogoro mkubwa sana wa kisiasa, na wale ambao leo wanajiita Ukawa walitoka nje, walisusia vikao vya bunge. Kwa tulikwama mara ya kwanza mwezi Novemba 2011. Sheria ikapitishwa, tukasema kwa sheria hii sisi hatutashiriki mchakato huu. Baadaye nakumbuka tulienda kwa Rais Kikwete, tukaenda tukafanya mazungumzo ya namna ya kujikwamua hapa tulipo, na masuala yalikuwa mengi sana juu ya matatizo mbalimbali yaliyokuwa kwenye sheria. Baada ya mazungumzo yale, mwafaka ulipatikana kidogo, mwafaka uliomwezesha Rais Kikwete kusaini sheria, mswada ule kuwa sheria. Lakini na naomba niseme kwa sababu alitekeleza, Rais Kikwete alisema hatateua tume ya mabadiliko ya katiba mpaka hapo sheria itakapofanyiwa marekebisho tuliyokuwa tunayapigia kelele. Kwa mwezi Februari mwaka 2012 mswada ukarudishwa, sheria sasa ikarudishwa bungeni kwa mara ya kwanza kufanyiwa marekebisho juu ya namna ya kupata tume ya mabadiliko ya katiba.
Na maeneo mengine. Sheria ikapitishwa. Mwezi Mei tume ikaundwa, tume ikaanza kazi yake Mei 2012. Mwaka 2012 ukapita, 2013 kwenye bunge la Septemba, kwa sababu ya matatizo yaliyokuwa kwenye sheria ambayo tuliyapigia kelele tangu Februari 2000, sheria ile ikaletwa bungeni tena kufanyiwa marekebisho kwa mara ya pili. Hapa ugomvi ulikuwa juu ya nafasi ya Zanzibar katika mchakato wa katiba na juu ya uwakilishi ndani ya bunge la katiba. Uwakilishi umepigiwa kelele tangu day one, tangu siku ya kwanza. Sheria ikaletwa kufanya marekebisho na yakafanywa marekebisho. Mnakumbuka sheria, muswada kama ulivyopitishwa Novemba 2011 ulikuwa unasema hilo kundi ambalo leo linaitwa kundi la 100 la 201, wakati ule lilikuwa kundi la 166, na hiyo 166 ilitoka kutoka 50 ya mswada wa kwanza kabisa. Mswada wa kwanza ulisaka watu 50, tukapiga kelele wakaongezwa 66, wakawa 116, tukapiga kelele wakafika 166, tukasema hawatoshi kwa sababu bunge hili litatawaliwa na wanasiasa. Hoja yetu all along ilikuwa bunge maalum la katiba liwe na wajumbe watakaochaguliwa moja kwa moja na wananchi, na wale ambao watatoka katika mabunge yetu wawe wachache kuliko watakaokuwa wajumbe wa nje ya bunge na nje ya vyama vya siasa. Hizi ni hoja za tangu 2011. Sasa kwenye mabadiliko ya pili ya Septemba 2013 tumevutana, baadaye tukakubaliana kwenye marekebisho ya tatu ya Desemba 2013 kwamba hao watu 166 waongezeke wafikie 201. Hoja yetu ya watu 483 wa kutoka nje ya mabunge ilikataliwa kwa sababu tulikuwa wachache, sio kwa sababu tulipenda. Kwa hiyo kilichofanyika ni kile ambacho wataalamu wa political science wanakiita udikteta wa walio wengi. Sasa baada ya hapo bunge maalum limeteuliwa kwa sheria inayosema na ambayo tuliipinga tangu siku ya kwanza kwamba rais atateua wajumbe wa bunge maalum. Bunge la maalum la Kenya walichaguliwa, Uganda walichaguliwa, wa kwetu wameteuliwa na rais na mwenyekiti wa chama. Sasa katika 201, hilo kundi la 201, 166 kwa mahesabu yetu, 166 ni watu wa chama tawala, kwa sababu aliyewateua ni mwenyekiti wa chama tawala. Na mmeona jinsi mjadala kwa sababu za aina hii mjadala ulivyokwenda katika bunge maalum. Tumetengeneza kanuni, na kuna kelele sana kwamba hawa hawa walishiriki kutengeneza kanuni. Tulishiriki, na mimi nilishiriki kweli kweli, nilishiriki kweli kweli, na dunia nzima inafahamu. Mwezi mzima tulivutana kutengeneza kanuni. Tumekamilisha kanuni baada ya mwezi mmoja. Mjadala ulipoanza, zile kanuni kwa kiasi kikubwa ziliwekwa pembeni, ziliwekwa pembeni. Kwa mfano ambao tumeusema sana, kanuni zilisema wakati ule na zinasema mpaka leo, rais atakuja kuzindua bunge, halafu ndio mwenyekiti wa tume ya mabadiliko ya katiba atawasilisha rasimu. Katikati Ikaletwa hoja kwamba atangulie Warioba halafu rais aje. Tuliokuwemo ndani, nilikuwemo ndani, tulisema rais kazi yake si mjumbe wa bunge maalum, haji kujadili hoja, haji kutoa maoni, anakuja kuzindua, kwa sababu yeye sio mjumbe na hata kwenye sheria hayupo. Hiyo kazi ya kufungua, ya kuzindua bunge hata kwenye sheria haipo, na haipo kwa sababu mwanasheria mkuu wa serikali Werema na waziri wa sheria wakati huo Chikawe, kwenye mabadiliko ya mwezi Desemba 2013 ililetwa hoja ya kumpa rais fursa ya kuja kuzindua bunge iwekwe kwenye sheria, wakaikataa. Kwenye kanuni wakailazimisha, tukaiweka, azindue, rasimu iwasilishwe, na hiyo ikahujumiwa. Ilianzia hapo. Mengine kama wanavyosema wataalamu, mengine ni historia. Sasa kuna kelele sana kwamba hawa watu walikuwepo katika kutunga sheria na kutunga kanuni. Tulikuwepo, lakini tumepiga kelele kutoka siku ya kwanza kwamba mchakato kama ulivyo utaleta matatizo. Hatukuwahi kunyamaza. Mimi binafsi pengine mimi ndio mpiga kelele nambari 1. Nilipiga kelele, sijawahi kutulia, kwa sababu tulijua kwamba kwa jinsi ambavyo sheria inatungwa, kwa jinsi ambavyo imewekwa, italeta matatizo. Wenye nguvu watajipendelea, na wamejipendelea katika kila hatua. Sasa kanuni, nimemsikia rais akisema, na ni bahati mbaya sana, kwamba kanuni inasema hii habari ya mamlaka ya bunge maalum ilishakubaliwa, haikuwa na shida, walishiriki kina Lissu. Habari ya mamlaka ya bunge maalum imekuwa na mgogoro muda wote na haijawahi kukubaliwa, haijawahi kukubaliwa. Na kama kuna mtu anabisha, naomba, asante, naomba nisome walioyafanya kwenye kanuni baada ya sisi kutoka. Sisi tulitoka tarehe 16 Aprili. Siku tisa baadaye, tarehe 25 Aprili, bunge maalum waliobaki, hao wana CCM waliobaki na marafiki zao wakafanya marekebisho kwenye kanuni za bunge maalum, na kuna ipo hawaisemi kabisa. Wanazungumzia kanuni ya 33(8) inasema tunaweza tukabadilisha. Kuna kanuni ya 32(6) ambayo hawaizungumzi. Inasema hivi: bila ya kuathiri utaratibu wa majadiliano ya sura ya kwanza na ya sita, mjumbe yeyote au kundi lolote la wajumbe lililotajwa chini ya kifungu cha 22(1) cha sheria ya mabadiliko ya katiba linaweza kupendekeza sura mpya kwenye rasimu ya katiba. Ukawa na Lissu hawamo kwenye hii. Na hii inathibitisha kitu kimoja, kwamba swala la mamlaka ya bunge maalum wakati wote halikuwa limekubaliwa. Ndio maana tulipotoka walileta kanuni hii. Kwa hiyo wanaweza wakabadilisha chochote. Tume imeleta rasimu hii kwa kanuni zilivyo sasa hivi, baada ya mabadiliko haya wanaweza wakafuta kila kilichomo katika rasimu hii, wakaingiza sura mpya kwa mujibu wa kanuni ya 32(6) ya kanuni za bunge maalum. Kwa namna hii wamepata kile ambacho hawakuwa nacho muda wote, power, mamlaka ya kuondoa rasimu iliyotokana na maoni ya wananchi na kuingiza rasimu walionayo mifukoni mwao. Sasa tumesema sisi hatuwezi kuwa sehemu ya ubadhirifu huu. Hatuwezi tukawa sehemu ya kubomoa na kubatilisha na kufuta kazi ya miaka miwili ya Watanzania kutengeneza katiba yao. Na kwa sababu hatuwezi tukawa sehemu ya ubatilifu huo, hizo posho hatutazifuata. Wakapitishe wanayoyataka kuyapitisha. Yakipita, kesho yake mapambano yataendelea ya kutaka katiba mpya ya Watanzania. Sasa hoja yetu, nimalizie, katiba, kupata katiba mpya sio karamu ya chai, sio karamu ya chai, sio tea party. Ni kazi ngumu ya hatari, safari ndefu ngumu ya hatari. Tutaifanya hiyo safari, tutaifanya, tutachukua hizo hatari, tutakabiliana nazo, tutaumia, tutatukanwa, tutakejeliwa, lakini safari lazima tuifanye. Njia pekee itakayoturudisha, na tumesema tutarudi iwapo tu tutahakikishiwa kwamba kazi na mamlaka ya bunge maalum ni kurekebisha na kuboresha maoni ya wananchi kama yalivyoratibiwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba na kuwekwa katika rasimu mpya. Tutarudi kwa sharti hilo peke yake. Ijulikane kwamba tunakwenda kurekebisha na kuboresha maoni ya Watanzania, sio kwenda kuyabatilisha na kuyafuta na kuweka kitu kingine ambacho Watanzania hawakutolea maoni. Nawashukuru sana, nawashukuru sana kwa kunipatia fursa hii. Nashukuru sana.
Asante sana Lissu, tumesikia maoni yake, nini kifanyike. Sasa naomba ndugu yangu Wasira atoe maoni yake.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa kongamano, ndugu zangu washiriki wa kongamano, labda nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru sana kwa kunipa heshima ya kuja hapa kutoa maoni mbele ya jamii ya chuo kikuu ambayo ndio chuo kikuu kikongwe katika nchi yetu, ambayo ni symbol ya wasomi katika Tanzania. Wasomi kazi yao ni kufanya utafiti na kupata ukweli wa mambo. Kwa hiyo kubisha au kutumia muda mrefu na kutoka jasho bila hoja haiwezi kusaidia sana. Jambo la msingi ni kuelewa tunatafuta katiba mpya kwa kutumia mambo gani. Tunatafuta katiba mpya kwa misingi miwili. Msingi wa kwanza ni maridhiano na msingi wa pili ni sheria. Kwa hiyo hata wakati tunatunga sheria tuliweka mambo yote mawili waziwazi mezani. Ndugu yangu Tundu Lissu ameeleza na singependa kurudia yale aliyosema. Sio kwamba sirudii kwa sababu nakubaliana naye, hapana. Sasa lazima nizungumze mambo yaliyo na msingi. Tumetunga sheria na sheria ni majadiliano. Kwa hiyo tulianza kujadiliana baada ya rais kusema tutafute katiba, tukaweka utaratibu ambao utaweka sheria, kwamba wenzetu walikuja Ikulu mara mbili, ilikuwa ni sehemu ya maridhiano process.
Na mimi nilikuwepo na niliwasikiliza. Hakuna mambo makubwa sana waliopata, ila mimi nawashangaa kimoja. Namkumbusha ndugu yangu Tundu Lissu. Sheria ya kwanza ile ilikuwa inasema wanasiasa wasiingie kwenye tume ya kukusanya maoni. Pendekezo la kuingiza wanasiasa walileta wenzetu wa Chadema. Tena siku hiyo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwepo na profesa ambaye sitaki kumtaja jina na mheshimu sana, lakini ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Naye akasema sasa mtu kama mimi hivi niko kwenye kamati kuu ya Chadema eti siruhusiwi? Naye akasema eti bwana. Hayo ni sehemu ya madai walioleta. Na lazima nimshukuru sana rais wetu kwa kuwa flexible. Ni msuluhishi mzuri. Ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kusikiliza. Amewasikiliza mara karibu siku mbili mfululizo. Tukakubaliana, tukaenda tukarekebisha sheria. Hakuna la ajabu pale. Maana tunaridhiana, au sio? Tungekuwa adamant hatutaki, tungesema hiyo sheria imefanya nini? Inatosha. Walikuja kwa rais na sharti, usiweke sahihi mpaka urekebishe. Rais akasema sahihi nitaweka, lakini marekebisho mtafanya bungeni. Na alifanya. Kwa hiyo nataka nianzie hapo, na sitaki kuendelea sana na mjadala unaohusiana na historia. Nachotaka kusema hapa, tumefikaje hapo? Na hoja zinazozungumzwa hapa ni hoja za msingi au hoja za kuzua? Kwa sababu sheria ile tumetunga wote. Nyinyi ni wasomi, hakuna sheria perfect ambayo haina dosari hata moja. Iko wapi? Labda perfect ni vitabu vitukufu. Labda Qur'an tukufu ambayo ilishushwa na Mwenyezi Mungu kwa mtume, na Biblia iliyoandika na mitume kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ndio hatuwezi kubadili. Lakini sheria zote zinabadilishwa kulingana na mahitaji. Na walipoleta kelele tukakubali, tukasema, tukaenda tukakubali. Na wanaosema walio wengi wangeweza kukataa, wabunge wa CCM wakasema tumemaliza, lakini walikubali kwa sababu ni maridhiano. Kwa hiyo huwezi kulaumu leo sheria ambayo wewe ulikuwa sehemu ya walioipitisha. Utakuwa unashangaza dunia tu. Ndio unapitisha, ndio upo. Maana mwisho wa yote tulipitisha kwa makubaliano, na Tundu Lissu alikuwepo na alipitisha. Sasa tarehe 20 Februari 2014 tulifanya kikao cha kwanza katika bunge maalum, na kazi yetu siku ile ilikuwa kujua kazi ya bunge maalum hasa nini. Tarehe 14, tarehe 20 Februari, na mwanasheria mkuu ndiye aliyeleta pepa ya kutusaidia kujua sisi wengine ambao hatujaenda chuo kikuu kusoma sheria tuelewe kazi yetu nini, bunge maalumu. Siku hiyo wanasheria hawa wote walikuwepo. Tundu Lissu alikuwepo, Mheshimiwa Mahalu alikuwepo, wanasheria waliobobea na wanasheria wengine wote walikuwepo. Tukaambiwa, na nasoma tulivyoambiwa, tarehe kifungu cha 25 sehemu ya kwanza kinatoa mamlaka kwa bunge la katiba ya kujadili na kupitisha masharti ya katiba inayopendekezwa, kutunga masharti ya mpito na masharti yatokanayo kama bunge maalum litakavyoona inafaa. Nini maana ya katiba inavyopendekezwa? Rasimu ya katiba iliyopitishwa na bunge la katiba kwa ajili ya kupigiwa kura. Maana yake nini? Tuliambiwa bunge lile ndio linaandika katiba. Sasa mimi kitu ambacho nashindwa kuelewa, labda tatizo la kuzaliwa bara huko nisijue Kiswahili, lakini wao wanasema kazi ya bunge ni kurekebisha, na mimi nataka nimeenda kwenye kamusi iliyoandikwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Neno rekebisha linasema, neno rekebisha, tengeneza kilichokwenda kombo ili kiwe sawa. Hii kamusi, kurekebisha ni kufanya kitu ambacho kipo lakini unataka kukifanya kiwe bora zaidi. Sasa utakifanya bora bila kuweka, bila kurekebisha, bila kubadili chochote. Hiki Kiswahili. Kwa hiyo wakatuambia hiyo ndio kazi yenu, na sisi tukasema hewara bana, ndio kazi yetu hiyo. Wakatuambia iko tofauti ya kifungu cha 25(1) inavyosemwa kwa lugha ya Kiingereza na tofauti hiyo inavyotafasirika kwa lugha ya Kiswahili. Wanasheria hawa akiwemo Tundu Lissu ndio waliotuambia ikitokea mkanganyiko wa tafasiri kati ya Kiingereza na Kiswahili, Kiingereza kinatawala. Kwa hiyo wakatuambia Kiingereza ndiyo kitafuatwa. Kinasema nini Kiingereza hicho? Kiingereza hicho kinasema hivi: the Constituent Assembly shall have and exercise powers to make provisions for the new constitution of the United Republic of Tanzania. To make provisions. Wanasheria mko humu. Ku make provision ni kufanyaje? Kwa sababu it's a question of interpretation. Huyu bwana ni mwanasheria na anajua katiba hati iliyopo sasa, interpreter wa constitution wa sheria ni mahakama kuu. Labda aende kule wamwambie nini hasa walichokuwa wanakusudia. Maana huwezi ukachukua nchi yetu ukaiweka rehani kwa sababu ya tafasiri unayotaka wewe. Haiwezekani. Hilo ndilo jambo la kwanza nilitaka kuliweka wazi kabisa, kwamba walitueleza, na baada ya siku hiyo kupita tukaanza kutengeneza kanuni, na waliokuwa kwenye kamati ya kanuni chini ya wenyekiti wa Profesa Mahalu alikuwemo Tundu Lissu, Jussa, wakatutengenezea kanuni ninazo hapa, na wakaja wanatafasiri neno hoja, na mimi nitawaambia walivyosema. Wanasema yani bwana, nadhani tuitendee haki nchi yetu, tuitendee haki nchi yetu, kwa sababu katika interpretation neno hoja lilitafasiriwa na hawa wanasheria akiwemo Tundu Lissu. Inasema maana yake hoja ni pendekezo mahususi lililotolewa na kamati au mjumbe kwa ajili ya kupata uamuzi wa bunge maalum kuhusu kurekebisha, kuboresha au kubadilisha masharti ya rasimu ya katiba na jambo lolote linalotakiwa kutolewa uamuzi na kamati au bunge maalum. Hiyo ndiyo tafasiri ambayo imezaa kanuni ambayo ndio ilitupa mamlaka chini ya sheria ya kufanya kazi tunayofanya. Sasa wakaleta hiyo, haikutosha, tukaanzishwa tukawekwa kwenye semina tufundishwe namna ya kutumia kanuni.
Mwalimu wetu alikuwa Tundu Lissu na Jussa, ndio walioteuliwa kutufundisha namna ya kutumia kanuni. Kuandika wameandika wao na kutufundisha wametufundisha wao. Kwa hiyo tukaanza kazi. Sasa tukaingia kazini kutekeleza kazi yetu kwa mujibu wa kanuni. Sasa hoja inayosemwa hapa ni kwamba tumeacha rasimu, na ndiyo condition inayosemwa na Ukawa. Mimi sijui Ukawa ni kitu gani, lakini wenyewe wanajua. Wanasema tumeacha rasimu, tunaandika kitu kingine nje ya nini? Ya rasimu. Sasa naomba mnivumilie niwaeleze. Mimi nilikuwa mwenyekiti na bado mimi ni mwenyekiti wa kamati namba 6 ambayo ilitazama sura ya kwanza na sura ya 6. Na nilichonacho hapa ni ripoti ya hiyo kamati. Niwapitishe kwa kuwapa mfano ili muone hivi ni kweli tuliacha rasimu au tunaenda na rasimu. Haya, ripoti inasemaje? Ripoti inasema, na nukuru, wakati huo tuna ripoti sasa kwenye kamati, kwenye mkutano ule. Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 62(1) ya kanuni ya Bunge Maalum ya mwaka 2014, naomba kuwasilisha mbele ya Bunge Maalum maoni na mapendekezo ya kamati namba 6 kuhusu mambo yaliyojadiliwa na kamati katika sura ya kwanza na sura ya 6 ya rasimu. Ni sura ya kwanza na sura ya 6 ya rasimu. Maoni na mapendekezo haya yametokana na uchambuzi wa kina wa sura hizo pamoja na nyaraka mbalimbali zikiwemo zilizowasilishwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Nyaraka hizi ninazo hapa. Nyaraka hizi ni takwimu, nyaraka hizi ni kitabu kikubwa cha utafiti. Na mambo ambayo yalifanywa marekebisho ni kwamba sura ya kwanza na ibara ya kwanza ilikuwa inaeleza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya shirikisho. Tukajadiliana, wenzetu waliokuwa kwenye ile kamati akiwemo Jussa wakaleta maandishi ya maprofesa wote wa dunia wanaojadili swala la miundo. Lakini mwisho wa yote tukakubaliana kwenye kamati, walio wengi wakasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi yenye mamlaka kamili ambayo imetokana na muundo wa nchi mbili za Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, ambazo kabla ya hati ya makubaliano ya muungano ya mwaka 64 zilikuwa nchi huru. Hayo ndiyo mabadiliko. Kwa hiyo yametokana na rasimu, badala ya kuweka shirikisho wale wakaweka neno muungano. Sasa hapo umerekebisha au umeharibu au umekwepa? Maana ndiyo hoja hizi, na unaweza kuendelea. Ukiendelea mbele utakuta kuna mahali tumesema mipaka ya Tanzania ilikuwa imeandikwa kwenye rasimu kwa ufupi sana, sisi tukapanua, na kulikuwa na ubishi. Jussa pamoja na mwanasheria mkuu wakawa kamati ndogo, wakatuandikia tafasiri ambayo imo humu. Ninaweza nikampa mwenyekiti aje achape, alafu awape wanaotaka kusoma waone hivi rasimu inafuatwa au imeachwa. Sasa nataka nimalize kwa kusema rasimu inafuatwa kabisa, lakini mawazo, huwezi kupiga marufuku mawazo. Kama mtu anafikiri shirikisho halifai atasema, lakini mwisho yote tulipiga kura, wote wanachama wa Ukawa walikuwa wajumbe wa hizi kamati, na kamati zote 12 zilikataa serikali tatu. Sasa tufanyeje? Na wao walipokuja bunge, tulipotoa taarifa, walitoa maoni ya wachache, wote wakasikilizwa. Demokrasia inataka wachache wasikilizwe na wengi waamue, ndio vinginevyo haitakuwepo nchi. Kwa hiyo nataka niwaambie na nimalize kwa Kusema kwanza, nadhani ni waombe wasomi, baadaye nikipewa nafasi tena nitatoa ushauri, lakini nadhani tatizo la wenzetu sio katiba. Tatizo la wenzetu ni tatu au mbili. Basi ni tatu au mbili, na kwa sababu tatu imekataliwa na kamati, hawana kurudi kufanya nini? Maana tatu yao imekataliwa na kamati, sasa wanaona hawana kazi ya kuja kufanya, maana ni tatu tu. Lakini mimi nasema katiba ni zaidi ya tatu na mbili. Yako mambo ya msingi ambayo sitayasema kwa sasa, lakini nikipewa fursa nitayasema, na ambayo tunarudi Dodoma kwenda kuyashughulikia. Tutakaporudi Dodoma tarehe 5, hatuendi kuzungumza tatu au mbili, tulishamaliza hilo. Tunaenda kuzungumza mambo ya msingi zaidi yanayohusu jamii. Tunataka kuzungumza maadili ya taifa. Tunataka kuzungumza miko. Hakuna nchi ambayo inaendeshwa bila miko. Tunataka tuzungumze haki za binadamu. Tunataka kuzungumza haki za wanawake, haki za vijana. Tunataka kwenda kule kuzungumza mambo haya yanaitwa rushwa na ubadhirifu, namna katiba itakavyoyadhibiti. Tunataka kuzungumza namna uchumi wa nchi utakavyoendeshwa na namna rasilimali za taifa zitakavyotumika kuondoa umaskini katika nchi yetu. Hatuwezi kama nchi tukawa tunasema 3 2 3 2 3 2 itageuka kuwa kasuku. 3 2 tumemaliza. Asanteni sana.
Asante sana ndugu Wasira. Wenzangu, tumewasikia wenyewe. Sasa tunaomba ushauri kutoka kwa wanataaluma. Tutaanza na Profesa Mpangala.
Ndugu mwenyekiti wa kongamano, ndugu wajumbe wenzangu walioko meza kuu, viongozi wa UDASA, wajumbe wote, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa nitoe shukurani za dhati kwa UDASA kunialika na mimi kuja kuwa kati ya wazungumzaji wanaochokonoa mjadala. Ni hivi karibuni juzi juzi tu nikapigiwa simu na katibu, na mimi sasa hivi niko Chuo Kikuu cha Ruaha Iringa. Nikasema pamoja niko mbali, kwa sababu ya umuhimu wa hili swala nitahakikisha nashiriki kikamilifu. Ndio maana nikaja jana. Ndugu wajumbe, mimi mchango wangu utakuwa katika ngazi mbili. Ngazi ya kwanza, nitatoa matokeo ya utafiti tuliofanya hivi karibuni. Jopo liliundwa na Jukwaa la Katiba Tanzania. Tukawa maprofesa watatu, Profesa Lumumba wa kutoka Kenya, mwanasheria aliyebobewa na mtaalamu wa masuala ya katiba. Tukawa na Profesa Betha Koda kutoka Taasisi ya Taaluma ya Maendeleo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mimi, tulikuwa watatu tukishirikiana na wao wenyewe viongozi wa Jukwaa la Katiba tangu mwezi Mei mpaka Julai